Musa alipita kwa familia moja, wamekaa katika mahali pa dhiki ya maisha, tabu, maskini, fukara. Akasikitika, akaona amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidogo ayanyanyue yale maisha yawe mazuri. Akaenda akazungumza na Mwenyezi Mungu, nimepita mahali fulani, kuna waja wako wanaishi kwa dhiki, hata ile nyumba ya kujistiri hakuna, ni katika shimo wamejistiri. Watakaje Musa alayhi salam? Sema, asema wakunjue ya Rabbi. Asema Musa, ni qadari nimewapangia vile vile ndio walivyo, hata tukawapa mazuri watarudi pale pale. Ya Rabbi, nakuomba wakunjue kidogo. Akabasi sawa, waambie siku fulani kila mmoja atekeleze maombi yake. Musa akaomba akasema, basi wanapoomba hapo kwa hapo ya Rabbi wape? Akamwambia naam, nitawapa hapo kwa hapo. Mtihani mzito, ikhwatal iman. Musa aliporudi katika familia ile akamwambia furaha na bushra kubwa sana, shida yenu nimeipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku fulani kila mmoja aombe lile analolitaka, Mwenyezi Mungu atamjibu hapo kwa hapo. Familia ikafurahi, alhamdulillah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakajiandaa siku ifike ili kila mmoja aombe watoke katika dhiki ya maisha yale ya kiumaskini na fukara. Baba alipoamka asubuhi kama kawaida yake, anakimbilia kazini kutafuta riziki. Lile la ombi akasema ni jioni nikirudi ndo nitaomba, niiweke familia yangu tuombe kwa pamoja. Mama akababaika akasema mimi nitaomba mapema. Mtoto amwambia mama, usiombe, tumsubiri baba tuombe kwa pamoja. Hii ndo siku tulioambiwa tusichelewe, zitaisha. Mama katika dua aliomba, ikhwatal imani, ni ajabu. Akasema ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, niregeshe nifanye msichana mdogo mdogo. Mwenyezi Mungu akampa hapo kwa hapo, ndo ahadi kwamba isicheleweshe dua. Mtoto ambaye mama, ni dua gani? Asema mimi nishazeheka hapa, natamani nirudi utoto nikaangalie mazingira mengine, nimechoka na babako. Una mama zetu mtihani mzito. Ataka kuwa mtoto, akatoka katika shimo la umaskini mwenyewe enda mtaani huko sasa, yuingia mjini. Mtoto akasikitika akasema, mama kidogo anafanya khiana babangu, kumbe ana nia mbaya. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, mbadilishe mbwa niletee hapo hapo kwa hapo. Ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mara onekana mbwa amerudi katika shimo, akamwambia nilijua utakuja, asubiri baba aje hapo tuangalie kutakuwaje. Baba alipokuja jioni na furaha, haya familia yangu, mama yuko wapi? Hebu tukaeni tuombe. Amba mama ndiye huyu. Vipi, amekuwaje? Mtoto amhadithia babake mwanzo mpaka mwisho. Ameomba awe msichana mrembo, amekuwa kweli, ndo akakukimbia. Na mimi nimwomba Mwenyezi Mungu ambadilishe mbwa arudi. Amba sasa dua zenu mshamaliza, mimi niombe nini tena? Mali atukunjue, mke sina. Ya Rabbi, niregeshe kinyanya changu vile vile alivyo. Akarudi vile vile walivyoanzia. Musa ana hamu kuangalia familia siku ya pili, maisha yamebadilika, anawapata wako vile vile. Aulizwa ni vipi, asema hata usihadithie nje, hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Musa ndo akamini, naam, alopanga Mwenyezi Mungu ni vile vile. Allah ameniambia ni kadari, nimewapangia vile maisha yao. Kwa hivyo una wewe unaponyanyua mikono yako, Mwenyezi Mungu anakupa lililo kheri. Pangine unaomba zito, likija wewe litakutatiza. Kwa unapewa lile ambalo ni kheri. Lakini tujihifadhi na sababu ambazo itasababisha tusijibiwe dua zetu. Na dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia ud'uni, niombeni mimi nitawajibu. Ni nani mwingine ambaye anaweza kukutatulia shida wakati unapomwomba? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.